Hivyo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ninaomba nikukaribishe sana kwenye hii ziara yako mkoa wa Dar es Salaam na kwenye wilaya yetu ya Ilala na kwenye kata yetu hii ya Kariakoo. Na hapa yuko mbele ya mwenyekiti wetu. Mwalimu Nyerere alishawahi kusema na kuhoji sifa ya kiongozi. Kwenye kitabu chake cha Tano na Raia anamtaja kiongozi yule bora ni yule anayejali shida za watu, sio kuogopa shida za watu. Kiongozi anayejali shida za watu ashirikiane na watu wale kutatua shida. Kwa kweli, kwa niaba ya wafanyabiashara, kaka yangu kamishna mkuu, tunakupongeza sana. Wewe unao wasaidizi wengi sana, kutoka kwako mpaka kwenye tawi. Zamani huku wengi walikuwa untouchable. Sasa kama bosi anashikika, ndio maana umesikia mama yangu hapa Kabula ameshakuja mara tatu mara nne, kwa sababu akichunguza kule juu anaona sasa kama bosi mwenyewe anaenda, mimi nakaaje ofisini? Naomba tumpigie makofi na tuwapigie ndugu zetu wote wa TRA kwa mageuzi makubwa ambayo umeyaleta ndani ya TRA. Lakini si wewe tu, upo msemo ambao wakati mwingine tunaishia kukupongeza wewe, lakini tunamsahau aliyekutafuta wewe, akamshirikisha Mungu wake, Mungu akampa kibali, akatamka jina lako, akakuapisha, leo uko hapa. Si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Wako wengi waliokuwepo, Mwenyezi Mungu kumpitia rais wetu alikuona wewe. Hivyo sisi kama wanadamu tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu kwa kuona mbali, kuona kiu ya wafanyabiashara, kuona kiu ya Watanzania. Na hata siku ile anakuapisha, kuna maneno wafanyabiashara hao kila mmoja anayo. Uongo kweli? Kila mmoja anakumbuka agizo la Mheshimiwa Rais na akasema wewe unaendana nao. Uongo kweli? Haendani na wafanyabiashara? Pigeni makofi. Pigeni makofi rais wetu. Niwaombe wafanyabiashara wote wa Kariakoo tujiunge kwenye umoja huu. Ndicho chombo chetu kinatusemea. Mmemwona hapa, wako wenzetu wanapata tatizo kwenye kago, wako wenzetu wanapata tatizo kusafirisha mizigo, wako wenzetu wanapata tatizo labda wanasema swala la kodi. Hakuna mahala ambapo unaweza ukafanikiwa nje ya umoja wenu. Ndani ya umoja wenu ndipo mnaweza mkafanya maendeleo yenu, na hata kujua serikali imefanya nini mtafanya ndani ya umoja. Niwaombe wale wenzangu na mimi ambao hamuoni thamani ya umoja, nendeni mkajiunge, mtaiona thamani hii ya umoja. Msiende kufikiria ule mchango unaotoa kwa mwaka, fikiria thamani ya kuwa wamoja. Ninaye mwenyekiti hapa wa mtaa atatoa ushirikiano mzuri mtakapokuwa kwenye umoja. Mkuu wa wilaya atatoa ushirikiano mzuri mtakapokuwa kwenye umoja. Sasa mnao wafanyabiashara zaidi ya 20,000. Haya, mkuu wa wilaya anawezaje kuhudumia watu 20,000? Lakini mkiwa ndani ya umoja, umoja wenu viongozi wanaweza wakaenda. Leo hii mwenyekiti wenu anaweza akapenya kwenda mahala ambapo wewe mfanyabiashara mmoja huwezi. Leo hii mwenyekiti wenu amekaa na kamishna mkuu hapa. Ni rahisi mwenyekiti wenu kufikisha jambo lenu kwa kamishna mkuu kuliko wewe mmoja mmoja uende utafute miadi ya kwenda kumtafuta kamishna mkuu. Ngumu. Mnapopata changamoto kwenye kago, ni ngumu kumuona mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa Lakini mnaanza kwa mwenyekiti, mnapata nafasi, tunashughulikia mambo yenu. Kwa sababu unapoenda kwenye kago, mnaweza kana kwenye kago kampuni moja watu mko 500, 600. Je, 600 wote mnaweza kwenda kwa mkuu wa mkoa? Lakini mwenyekiti na viongozi wachache wanaweza kwenda kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwa kamishna, wakatatua tatizo la watu walio wengi. Niwaombe na kamishna, niombe na mimi unisaidie kwenye hilo. Na kwenye hii dhamira ya kwenda kuwa na mabalozi ni jambo muhimu sana. Mnakwenda kuwa na uwakilishi mpana, na sisi kama serikali tutaunga mkono zoezi hili la namna ya kwenda kuwasimika mabalozi, namna gani balozi anapatikana. Ni vizuri pia mkawashirikisha na wenye majengo ili kuona namna nzuri ya kumjua balozi, kwa sababu wako wafanyabiashara kwenye kona mbalimbali, unawezekana hata zoezi lenyewe asilijue, akajua tu fulani amechaguliwa kuwa balozi. Na waombeni muangalie namna nzuri pia ya kuboresha namna ya upatikanaji wa mabalozi, na sisi kama serikali tutaunga mkono jitihada hizi.
Wakati Mheshimiwa Rais ananiapisha, pamoja na mambo yote aliyoniambia, alikuwa ananikumbusha jambo moja. Kwanza alitutaka tuje tuimarishe ushirikiano na wafanyabiashara wote wakiwemo wafanyabiashara wa Kariakoo. Lakini la pili alitutaka tujenge mahusiano na viongozi wenu. Na la tatu alitaka tuwezeshe biashara za Kariakoo. Na la nne ambayo ni ndoto yake ni kuzalisha mabilionea wengi wazawa. Lakini tukiacha Kariakoo inavyokwenda, tutazalisha mabilionea wengi wageni. Sasa nawaahidi kwamba tutashirikiana na nyie ili ndoto ya Mheshimiwa Rais tuweze kuitimiza. Kariakoo ni muhimu sana kwa ustawi wa taifa letu. Kariakoo inalisha nchi. Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeniambia ni wachache, lakini wengi kati ya mikoa ya kiutawala 26, lakini sisi kikodi tuna mikoa 33. Karibu mikoa yote inategemea Kariakoo. Kwa hiyo ninapokuja kuongea na nyie, kwanza nina interest na nyie, lakini nina interest na mikoa mingine ambayo inategemea Kariakoo. Kariakoo inalisha wageni. Kuna nchi zilizotuzunguka ambazo zinakuja Kariakoo. Kariakoo imezalisha walipa kodi wakubwa, wakati na wadogo. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapozungumza mchango wa Kariakoo ambao unapatikana kutoka mkoa wa kikodi wa Kariakoo, mimi nina idara zipo tatu za kikodi. Kuna idara ya walipa kodi wakubwa. Kuna baadhi ya makampuni yako Kariakoo ni walipa kodi wakubwa kwenye idara ya walipa kodi wakubwa. Wako Kariakoo. Huwa mara nyingi hamuwasemi, wapo Kariakoo. Mnapopambana, mwenyekiti wa jumuiya, kuweka mazingira mazuri, mnawasaidia na wao. Sijui kama na wao huwa wanawachangia. Hawawachangii. Sasa maana ya kushirikiana, tutawasaidia wawasaidie na nyie. Lakini nina idara ya medium tax division ambayo iko chini ya idara ya walipa kodi wa ndani ambayo inaongozwa na Bwana Mregi. Hii baada ya wakubwa una wakati, wapo wafanyabiashara waliopo Kariakoo wako kwenye idara hiyo, wapo. Na ile niliyokuwa naisema ya wakubwa inachangia kodi za nchi hii 40% karibu. 40%.
Kwa hiyo baadhi ya wanaochangia wanatoka Kariakoo, na hawa MTD na wengine wanachangia karibu 20%. Baadhi ya wafanyabiashara wanaochangia wanatoka Kariakoo. Lakini na idara ya forodha katika bidhaa containerized item nyingi zinazoletwa pale zinalishwa Kariakoo. Kwa hiyo nyie mnaweza mkawajiona mko hivyo, lakini nataka niwaambie mwenyekiti na wenzako, nyie thamani yenu ni kubwa sana, na sisi tunaivalue sana thamani yenu. Kwa hiyo nimekuja kuwathibitishia yafuatayo. La kwanza, nitaendelea kushirikiana na viongozi ili kuwezesha biashara Kariakoo zifanyike. Lakini la pili, tutapambana kuwe na utulivu Kariakoo. Kukiwa na utulivu Kariakoo, wageni watakuja nje kuja kununua biashara hapa. Ukiwa na utulivu Kariakoo, mtakuwa na amani, mtafikiria kushindana kufanya biashara. Na niwaahidi, ndio maana nimekuja na wasaidizi wangu wote. Changamoto zenu ni kubwa, ni mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto za kisera. Tunazungumza VAT rate, tunazungumza pale custom, sheria zibadilishwe. Hizo ni changamoto za kisera. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameunda timu ya kutathmini mfumo mzuri wa kodi. Nataka niwaahidi sisi TRA tunashirikiana nayo kuhakikisha yale maoni mnayoyatoa yanakwenda kufanyiwa kazi kwa maslahi mapana ya Kariakoo na nchi nzima.